Advance TV, fresh and wash ya Advance TV.
Anasema ni mizuri kama nini? Miguu yake apelekaye
Yesu.
habari ya mema. Maana yake ukimwona mtu ametembea huko analeta habari ya mabaya, miguu yake ni mibaya. Sema amen. Sema amen. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na leo ninalo neno kwa ajili ya mji huu na watu wote. Nimesema siku 5 za kumshusha shetani chini na kazi zake. Amen. Amen. Kumshusha nani? Na kazi. Kuna watu wanawatesa, kuna watu wanawataabisha, lakini hizi siku 5 anga la Chasimba liko salama. Yesu anatawala kila mahali. Sema amen. Sema amen. Wako malaika hapa. Wako nani?
Malaika.
Ninajua vizuri habari hii. Wakati mara ya kwanza tunakanyaga visiwa vya Mafia mwaka 2000, siku 7 tulizokaa pale wachawi hawakufanya kazi. Na siku 5 tutakazohubiri hapa hakuna mtu atakabwa nyumbani kwake, wote wataishi salama. Sema amen. Sema amen.
Amen.
Na hapo ndipo walokole wanapochukiwa sana. Unajua kwa nini? Kwa sababu tunazuia shetani asifanye kazi. Amen.
Amen.
Yaani hakuna sehemu ambayo walokole wanachukiwa zaidi ya hiyo tu. Amen.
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 Anga limefungwa, hakuna ndege za wachawi zitakatiza Chasimba.
Amen.
Anga limefungwa, hakuna mamlaka ya pepo itafanya kazi Chasimba. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Namfahamu Yesu sasa hapa anatawala. Wenye magonjwa watapona, wenye mapepo watafunguliwa, waliotupiwa majini yatawaacha.
Amen. Amen.
Yesu atatenda miujiza hapa. Sema amina. Sema amen. Zaidi ya yote Yesu amesema mmepewa bure, toeni bure.
Amen.
Watafunguliwa bure kwenye viwanja hivi. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mwambie mwenzio ni mwanzo huu. Mwambie mwenzio ni mwanzo. Tunauwasha moto Chasimba, itajua Yesu yupo. Oh haleluya. Oh haleluya. Oh haleluya. Nilikoona ngome zimeanguka na hapa zitaanguka.
Amen.
Nilikoona ngome zimebomoka na hapa zitabomoka. Yesu mtenda miujiza atakuwepo. Sema amina.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ninanena kwa sababu tumepewa mamlaka. Yesu anasema nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, hakuna kitakachowashinda. Oh haleluya.
Amen.
Oh haleluya.
Amen.
Hizi ni habari njema. Samueli wa kwanza. Habari
Njema.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni habari. Twende katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ile ya 5. Ina maneno kidogo ambayo Mungu amenipa tushiriki pamoja nanyi. Kuwa sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni. Isikilize vizuri. Wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakalitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, Kumbe Dagoni ilikuwa imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana, na kichwa chake Dagoni na vitanga vya mikono yake vyote viwili vimekatika, vipo vimelala kizingitini. Dagoni kasalia kiwiliwili chake tu. Kwa hiyo makuhani wa Dagoni na mtu awaye yote aingiaye nyumbani mwa Dagoni hawakanyagi kizingiti cha nyumba ya Dagoni huko Ashdodi hata leo. Hawakanyagi kizingiti. Yaani ukimwona mtu anaingia mlangoni analuka hakanyagi kizingiti, huyo mweke kiulizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mweke nini? Kiulizo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nisikilize tena. Anasema lakini mkono wa Bwana ulikuwa mzito juu ya watu wa Ashdodi, akawaharibu, akawapiga kwa majipu huko Ashdodi na mipakani mwake. Kisha hao watu wa Ashdodi walipoona ilivyokuwa, walisema, hilo sanduku la Mungu wa Israeli halitakaa kwetu, kwa maana mkono wake ni mzito juu yetu na juu ya Dagoni Mungu wetu. Kumbe Dagoni ni Mungu. Dagoni ni nani?
Ni Mungu.
Nakupa elimu nyingine hapa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi wakatuma watu waende kuwakusanya kwao mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, tulifanyieje sanduku la Mungu wa Israeli? Nao wakajibu, sanduku la Mungu wa Israeli na lihamishwe liende Gathi. Wakalihamisha sanduku la Mungu wa Israeli. Ikawa walipokwisha lihamisha, mkono wa Bwana ukawa juu ya mji huo kwa kuwafadhaisha sana, akawapiga watu wa mjini, wadogo kwa wakubwa, wakapatwa na majipu. Basi walipopeleka sanduku la Mungu mpaka Ekroni, ikawa sanduku la Mungu lilipofika Ekroni, watu wa Ekroni wakafanya kelele, wakasema, wamelileta huyu hilo sanduku la Mungu wa Israeli kwetu hata kutuua sisi na watu wetu. Kwa hiyo wakatuma watu waende kuwakusanya mashehe wote wa Wafilisti, wakasema, liondoeni hilo sanduku la Mungu wa Israeli liende tena mahali pake, ili lisituue sisi wala watu wetu, kwa sababu kulikuwa na fadhaa kubwa sana mjini mote, mkono wa Bwana ulikuwa mzito mno huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba uruke kidogo kwenda katika Mathayo. Sema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule alioagiza Yesu. Nao walipomwona walimsujudia, lakini baadhi yao waliona shaka. Yesu akaja kwao akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwaamuru na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Baba, nakushukuru. Siku ya kwanza ya mkutano, neno lako linahubiriwa. Neno lako likawe na nguvu katika mioyo yetu, likawe na nguvu kwa kila kiumbe. Neno lako likaponye na kuokoa sawa sawa na ulivyokusudia. Katika jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Tuseme amen. Tuseme amen. Tuseme amen. Nataka nizungumze na wewe habari ya miungu. Miungu ipo duniani, lakini Mungu ni mmoja tu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ni mmoja tu, lakini miungu ipo. Oh haleluya. Oh haleluya.
Amen.
Na Mungu ninayemnena aliyeumba mbingu na nchi.
Na vyote vilivyomo, na vyote vilivyomo. Ana mamlaka kuliko kitu chochote. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ana uwezo kuliko kitu chochote. Ninamfahamu tabia zake, najua anavyotenda kazi kwa mwanadamu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Nimeanza kujifunza ni kwa nini Israeli inashinda? Kwa nini Israeli haiwezekaniki? Wakagundua kwa Israeli wana kisanduku cha agano wanatembea nacho, na humo ndani ya sanduku la agano kuna kitabu kitakatifu cha Torati. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Israeli ilikuwa ikibeba kile kisanduku chenye kitabu cha Torati ndani, hata maadui wawe maelfu wanateketea, maana Mungu anapigana mbele yao. Haleluya. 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 Maana Mungu anashinda vita. Sasa wakati huu tunasoma habari hii, wakawa wamekosea. Taifa la Israeli limeenda kinyume na sheria za Mungu. Wakafikiri kama zamani, wakawaza kama
Amani.
ndivyo ulivyo wewe. Umefundishwa kubeba Biblia eti kwa sababu wengine wanaweka hata kichwani mchagoni, akilala anaweka, anafikiri itamlinda, lakini matendo yako ni maovu, haiwezi kukulinda. Haleluya, haleluya.
Sema.
Wengine wanavaa misalaba mikubwa namna hii, akifikiri itamlinda. Nakupa pole, ule msalaba ni wa mbao tu na plastiki, hautakulinda. Iko siri ya kukulinda, sema amina. Iko siri ya kukulinda, sema amen. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Oh, haleluya. Wengine wakafikiri kwenda kanisani sana ndo kuna wasaidia, alafu akitoka kanisani anaenda kwa waganga wa kienyeji. Oh, nakupa pole. Yaani umetoka kanisani umeenda kuabudu Mungu aliye hai, alafu unaenda kumpeleka tena kwa waganga wa kienyeji. Nakupa pole. Giza na nuru havikai meza moja hata siku moja.
Sema.
Giza na nuru havijawahi kukaa meza moja hata siku moja. Sema amina.
Amina.
Sema amen. Desturi, Mungu hazoeleki. Mungu sio wa desturi. Mungu sio ambaye unamuona wewe kama mjomba wako. Mungu anabadilika. Oh, haleluya.
Amen.
Oh, haleluya. Saa utakayomwacha na yeye anakuacha. Saa utakayomkimbia na yeye anakukimbia. Saa utakayomgeuzia kisogo na yeye anageuza kisogo. Tutaona nani ataumia. Leo nimeleta habari njema. Kama ulimkimbia Yesu, kimbilia kwake leo. Anazo habari njema kwa ajili yako. Sema amina. Hayo unayoyapata ni kwa sababu umemwacha Mungu wako. Inawezekana mabaya ulionayo ni kwa sababu umeiacha njia. Ukiiacha njia na Mungu anakuacha. Unafikiri Mungu utafanana naye? Unafikiri Mungu ni shangazi yako? Eh? Eti hata waganga wa kienyeji wanaomba Mungu, nani aliyekuongopea? Nani aliyekuongopea? Mtu mwingine akasema hata wachawi wanamuomba Mungu. Nani aliyekuongopea? Nani aliyekudanganya? Mungu aliyeumba mbingu na ardhi hana ushirikiano na waganga wa kienyeji kamwe. Hana ushirikiano na wachawi kamwe. Hana ushirika na majini kamwe. Natangaza Mungu naye mhubiri hapa hana mahusiano na shetani kamwe. Kamwe hana. Oh, haleluya. Haleluya. Mungu hana.
Advance TV. Fresh and